Au utaongea off mic. Na mechi la Simba juma ngapi?
Jumatatu tarehe 6. Basi sogea basi tarehe 6.
Tarehe 6. Tarehe 6.
Kwa hiyo nataka kuwa kocha.
Christina, tuendelee.
Be.
Nataka nimpe mbinu huyu.
Ah, achana na hizo pale.
Haya, mpe.
Tarehe 6 anacheza na Simba.
Eh.
Nyie msipange washambuliaji kwenye hiyo mechi. Msipange mshambuliaji kwa sababu tayari mtu wa kufunga goli lenu yupo.
Yupo.
Nyie pigeni mpira tu ya juu.
Goli wa kufunga nani?
Eh?
Wa kufunga goli letu nani?
Nyie msipange hata huyu.
Mmoja.
Pangeni viungo na mabeki. Alafu viungo waambieni pigeni mpira ya juu.
Juu.
Mtapata goli.
Haya, nimekusikia kocha.
Wale wanabeki mshambuliaji mmoja ambaye
Kocha nimekupata.
Umemuelewa msemaji?
Ah, nimemuelewa.
Alikuwa anamaanisha mchezaji gani?
Ah, hiyo sasa kwa sababu haituhusu tuiwekeni pembeni.
Pole na matokeo ya leo.
Sawa, poleni kwa kupoteza mchezo. Tuambie kwa namna ambavyo mmeyapokea matokeo, lakini pia ilikuwaje kwa namna ambavyo mtazama uwanja.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumekuwa na wakati mzuri, wakati wa maandalizi, lakini pia na mechi ambayo tumecheza siku ya leo. Na kimsingi ulikuwa ni mchezo mzuri. Nafikiri watu wote, nilikuwa nimekaa pale jukwani, hata wale mashabiki wa Yanga wenyewe walikuwa wana enjoy kuona pira asali, pira nyuki, pira mizinga, pira maziwa, pira utamu. Kwa hiyo pamoja na kwamba tumepoteza, lakini naamini watu ambao wamekuja kushuhudia mechi ya leo, kwa sababu najua watu wote mashabiki, hadi mashabiki wa Yanga waliokuja leo hapa Chamazi walikuja kuona Tabora United kitu gani ambacho tunakwenda kukifanya. Kwa hiyo tunawapongeza Yanga, wamestahili kupata kile ambacho wamekipata, kwa sababu siku zote tunaambiwa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Tumekosea, wenzetu wametumia yale makosa na kuchukua kama wao ni faida, na mwisho wa siku wamekwenda kusonga mbele katika hii michuano ambayo kimsingi Tabora United tulikuwa tunatamani sana kuendelea katika hii michuano. Kwa hiyo kwa sasa hivi Tabora United tunaelekeza nguvu katika michezo ya ligi kuu ya NBC Soka Tanzania Bara. Unaweza ukaona kwenye msimamo hatupo katika nafasi nzuri, tupo nafasi ya 15. Kwa hiyo kimsingi hata wakati tunafanya mazoezi tukasema kwamba twendeni tukacheze. Mashindano yote kwetu ni muhimu. Ikitokea tumekwenda nusu final, it is okay. Ikitokea hatujaenda, lakini bado tuna nafasi kwa sababu wachezaji wetu ni wazuri na tuna nafasi nyingine katika mechi zetu za ligi, tupambane ili timu yetu iweze kubakia ligi kuu.
Ni mechi mnaenda kucheza dhidi ya
Tunawapongeza Yanga, wamestahili kupata kile ambacho wamekipata, kwa sababu siku zote tunaambiwa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Tumekosea, wenzetu wametumia yale makosa na kuchukua kama wao ni faida, na mwisho wa siku wamekwenda kusonga mbele katika hii michuano ambayo kimsingi Tabora United tulikuwa tunatamani sana kuendelea katika hii michuano. Kwa hiyo kwa sasa hivi Tabora United tunaelekeza nguvu katika michezo ya ligi kuu ya NBC Soka Tanzania Bara. Unaweza ukaona kwenye msimamo hatupo katika nafasi nzuri, tupo nafasi ya 15. Kwa hiyo kimsingi hata wakati tunafanya mazoezi tukasema kwamba twendeni tukacheze. Mashindano yote kwetu ni muhimu. Ikitokea tumekwenda nusu final, it is okay. Ikitokea hatujaenda, lakini bado tuna nafasi kwa sababu wachezaji wetu ni wazuri na tuna nafasi nyingine katika mechi zetu za ligi, tupambane ili timu yetu iweze kubakia ligi kuu.
Ni mechi mnaenda kucheza dhidi ya samani mgeni. Mnaenda kucheza dhidi ya Simba ambaye naye amekuwa na hana mwendelezo mzuri kwenye matokeo yake, pata sare, anapoteza mechi, anatolewa kwenye mashindano. Unadhani itakuwa ni mchezo wa namna gani na unaiona Tabora United kwa Simba ikipata ushindi?
Kimsingi sisi tunakwenda kufanya maandalizi mechi dhidi ya Simba. Hatumwangalii kwamba ipo katika momentum gani, kwa sababu mpira wa miguu ni dakika 90. Simba hivi sasa hana anachotafuta zaidi ya kuangalia kwamba asimalize nafasi ya tatu, atafute nafasi ya pili. Lakini si Tabora tunakwenda kucheza tukitafuta kwamba tusishuke daraja, kwa sababu bado tunatamani kuona Tabora United tunakuwa katika ramani ya ligi kuu. Kwa hiyo katika maandalizi yetu na katika mchezo wetu hatutaki kuangalia kwamba Simba wao wanafanya nini, lakini tunachokwenda kuiangalia ni sisi Tabora United tunakwenda kufanya nini. Simba sio timu mbaya, ni timu nzuri, ni wakongo wa ligi, na mara nyingi tunajua kabisa kwamba wana hasira, hawajachukua ubingwa muda mrefu. Kwa hiyo obvious na wao wapo katika yale mapambano. Kwa hiyo kama ambavyo wao wanapambana katika nafasi yao wanayoitaka, na sisi Tabora tunapambana katika nafasi yetu ya kuinusuru timu ili isiweze kushuka daraja na mwisho wa siku tusalie ligi kuu. Lakini tunaamini kabisa Tabora United hatutoshuka na wala playoff hatutocheza. Kwa maana ukiangalia leo kila mmoja ameona wachezaji wetu wamecheza vizuri sana. Tulikuwa na good momentum ya mechi, lakini bahati mbaya matokeo hayakuwa upande wetu. Kwa hiyo tunaamini kwa scenario hii ya leo na burudani ambayo watu wameipata leo hii katika mechi zinazokwenda kufuata. Tumebakiza mechi 6.
Na zote mechi kwetu ni ngumu, lakini zote pia tunakwenda kucheza kama fainali. Lengo letu Tabora ni moja tu, kuhakikisha kwamba Wanamboka Manyema, mkoa wetu wa Tabora unaendelea kuwa na timu ya ligi kuu ambao ni Tabora United.
Kutokana na maneno yako Christina, inaonyesha huu mchezo mliudharau na kuweka nguvu katika ligi kuu.
Hatujawahi kudharau, na kwa maana kwamba hauwezi ukadharau hii michuano ukaenda kuweka nguvu kubwa kwenye ligi. Kwa maana gani? Kwamba tungekuwa tunahitaji kudharau tungetoka tangia mwanzo, kwa sababu Tabora huu ni msimu wetu wa kwanza tumepanda ligi kuu, lakini tumefika katika hatua ya robo final. Timu nyingine ambazo ni wakongwe na ni wapo muda mrefu wametoka katika hatua ya 16 bora. Hiyo kwa nini tuanze kudharau mechi ya leo, twende tukajipe nguvu katika michezo iliyopita? Sisi Tabora kila kitu, ila tu kwa sababu kwamba tumetolewa sofa, hatuna kingine, lazima tupambane kwenye michezo ya ligi ili tuweze kufanya vizuri, timu yetu ibakie ligi kuu.
Mzungu anaita Kasan Genius. Kwa hiyo michuano hii inahitaji wanaume waliokuwa strong na sio wavulana. Tumebaki wanaume tu huko. Sielewi nusu finali. Sasa ile nusu finali anaenda kunipanga na nani? Nana toto la Mudi alimo katika michuano hii. Kwa hiyo naomba makombe yote, naomba wanigee yote yangu yale mimi.
Mtu anataka kumrushia dongo hivi.
Unajua unapozungumzia michuano inahitaji wanaume waliokuwa strong. Wavulana wako pembeni. Tunapozungumzia mtoto wa Mudi anashiriki kwenye michuano ile, ukiona michuano mtoto wa Mudi kabeba ubingwa, Yanga mimi sijashiriki michuano hiyo. Lakini michuano ambayo wanaume wanashiriki, mtoto wa Mudi hawezi kuja kubeba ubingwa. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi mpaka sasa hivi, ukiwa na kikosi bora ndio unayekwenda kubeba ndoo ya ligi kuu pamoja na FA. Ila ukiwa na kikosi kibovu ndio unakwenda kushiriki michuano ile ya timu nne, michuano ambayo inaanza leo ndani ya siku tatu imeshaisha. Na tumeweka historia kwamba mtoto wa Mudi ukimwona kabeba ubingwa, wekeni, tumeweka historia kwamba Yanga michuano ile hatukushiriki, lakini tukiwa tunashiriki sisi mtoto wa Mudi hawezi kubeba. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi mpaka sasa hivi kwa aliko kwamba Yanga inazidi kuperuzi tu mpaka sasa hivi, tuna henhan tu sasa hivi.
Watoto wa Mudi walikosea wapi?
Watoto wa Mudi wamekosea kwamba na timu mbovu, kwa sababu unaposema timu ambayo mashabiki zao hawana furaha mpaka sasa hivi, hata akishinda hata kibeba kombe lile la mabati alobeba Zanzibar ni watoto wa Mudi. Kwa hiyo sasa watoto wa Mudi hawa nikiwaangalia, kwanza uongozi mbovu, kocha hawana. Kocha haiwezekani ameshinda kikombe kile cha timu nne ndani ya siku tatu michuano imeshaisha, alafu mwisho siku anakuja kuaga anasema anaenda, anasema anasemaje? Anasema anaenda kuuguza kwao. Sasa huku nyuma kwenye kwa kuacha naona ameacha, yani wale kwa kwenda kuuguza na unafollow acha nyumbani ndio na matatizo kweli kweli. Sasa unaona kocha yule mwenyewe cha kubanga. Alafu sasa tunaona sasa anakwenda kukabidhiwa Mgunda. Mgunda kabla haijaichukua ile timu, nazi ukienda gengeni unapata kwa shilingi 700, lakini alipokabidhiwa Mgunda tu nazi 2000 gengeni. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba ile timu bila ukinyemba haiendi. Pamoja na kuvunja nazi juzi ni dhidi ya Namungo, lakini tumeona pia wanaopiga papatu papatu. Kwa hiyo tuombe watoto wa Mudi. Kombe ewa kombe gani la muunganiko duniani kote? Ngoja mimi nina kundi wangu, kuna kundi ambalo nimelianzisha sasa hivi linaitwa Wanyalu Gang Star Group. Ili kundi linaniletea taarifa za watoto wa Mudi. Baba, kombe lilo naambiwa duniani kote nasikia kuna kombe lishaanzishwa la timu nne, afu ndani ya siku mbili michuano imeisha. Kombe lile hata mjumbe alijuishe. Sasa tuambie Kafu, kama mtoto wa Mudi anapiga kelele amesema amebeba ubingwa pale Zanzibar, tuambie Kafu kwenye michuano ya kimataifa kila mmoja aenda kashiriki kombe alobeba yeye. Kwa hiyo tutaona sasa alobeba kombe lile la watu wanne na alobeba kombe lenye timu karibu 20 na tutaona nani anakwenda kushiriki michuano ile. Nimekwambia maisha ya watoto wa Mudi nafananisha na maisha ya mbu. Mbu anaruka sasa hivi muda wao kafa. Kwa hiyo watoto wa Mudi unaona ameshangilia. Alafu sasa cha ajabu ajabu na ambacho mimi nakiangalia mpaka sasa hivi, hivi Mangungu ni mwenyekiti au ni shabiki yule? Maana sijamuelewa ujue. Wakati timu inashiriki ile michuano kule Zanzibar, Mangungu sijamuona kule majukwani. Lakini wakati timu inateremka pale nani bandarini, Mangungu namuona anashangilia. Sasa najiuliza Mangungu sasa hivi kama shabiki wa kupokea timu au? Maana wale watoto katika timu ambayo ina dhambi duniani ni watoto wa Mudi. Kwa hiyo tuwaambie watoto wa Mudi mpaka sasa hivi ligi kwenye ligi kuu kule nafasi ya pili vita ni kali kweli kweli, yeye na shoga yake Azamu. Lakini za kwenye nafasi ya pili mwamba mwenye kumwachia ile nafasi ya pili ni ndo shoga yake Azamu. Lakini kumbe hata kombe Azamu leo amemgea mtoto wa Mudi. Yani Azamu kama angekuwa serious juzi ile, mtoto wa Mudi alikuwa anakufa pale. Sema wale wakikutanaga wale pipa na mfuniko shamba la bwana mbuza bwana ile. Sasa wale wakaorganize wakaambia bwana nigee hiki kisado hiki niondoke nacho, alafu mimi nitakwenda kuachia nafasi.